Mwezi wetu wa tano ambao tumeliuanza siku mbili zilizopita utakuwa ni mwezi wa kurejeshewa. Mwezi wa tano utakuwa ni mwezi wa urejesho, utakuwa ni mwezi wa kurejeshewa. Mungu atarejesha heshima, Mungu atarejesha tena yaliyokuwa yameharibika, Mungu atarejesha yaliyokuwa yamekufa, Mungu atarejesha hali zetu za kiroho, Mungu atarejesha hali zetu za kifamilia, Mungu atarejesha hali zetu za kifamilia, nini za kimahusiano, Mungu atarejesha heshima tulizopoteza, Mungu atarejesha vitu mbalimbali. Lakini katika muktadha wa hili andiko akageuza, Mungu anaongelea specifically si tu kurejesha vitu vilivyokuwa vimeharibika, lakini Mungu ataturejesha katika uelekeo ulio sahihi. Kuna vitu maishani mwetu vitapata mgeuko. Bwana Yesu asifiwe. Vitageuzwa na kuelekea. Chochote kilichokuwa katika uelekeo ambao sio sahihi, Mungu atakigeuza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakileta kwenye uelekeo ulio sahihi kwa jina la Yesu. Kama tuko pamoja sema amina. Na mimi nitangaze katika maisha yako, maono yaliyokuwa yanaelekea uelekeo mwingine, Mungu ayageuze kwa jina la Yesu. Maisha yaliyokuwa yanageukia upande mwingine, Mungu ayageuze kwa jina la Yesu. Chochote kile ambacho ulikuwa unaona hakiko sawa, Mungu akigeuze na kukipa uelekeo ulio sahihi. Sema amen kwa jina la Yesu. Na kila kilichokuwa kimekufa, kila kilichokuwa kimezimia, kila kilichokuwa kimepotea, kila kilichokuwa kimeharibika, Bwana akiinue tena, akirejeshe uzima, akirejeshe hali ya upya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maisha ya kiroho yaliyokuwa yameyumba, Mungu ayarejeshe kwenye mstari wake. Maisha ya kiuchumi yaliyokuwa yameyumba, Mungu ayarejeshe katika mstari wake. Maisha ya kimahusiano yaliyokuwa yameyumba, Mungu ayarejeshe katika mstari wake. Na wote tuseme amina kwa jina la Yesu. Na mimi naomba nisimame na kulibariki kanisa katika uelekeo wa neno hili, na ninaomba wote tusimame kwa jina la Yesu. Usimame kwa imani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unapopokea baraka za mwezi wa tano, neema ya kurejeshewa, unapoipokea uipokee kwa imani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Nataka nikubariki kwa maneno hayo, nataka nikubariki, niibariki nyumba yako, niibariki kazi yako, niibariki maisha yako kwa neno hili la urejesho. Sema amina. Kama uko tayari sema amina. Kama uko tayari sema amina. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema mkubwa humbariki mdogo, na mimi Mungu kunipa nafasi ya kuwa mbele zako, amenipa mamlaka ya kukubariki, na ninasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu nikitamka baraka juu ya maisha yako, wewe mwenyewe, wewe na nyumba yako, wewe na kazi yako, wewe na maisha yako yote. Mwezi huu wa tano ukani mwezi ambao Mungu atakushangaza, ukani mwezi ambao utapata kwa utele, ukani mwezi ambao Mungu ataachilia neema inayoleta maradufu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Mungu ali hai, ukani mwezi ambao Mungu atakutegemeza kwa neema yake, ukeni mwezi ambao Mungu atakutunza na kukulinda, ukeni mwezi ambao msaada wa Mungu utatokeza kwa nguvu, ukeni mwezi ambao Mungu atakupa kicheko, Mungu akakupe furaha ndani ya mwezi wa tano, ukeni mwezi ambao Mungu atakutegemeza na kukulinda na kukufanikisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ukeni mwezi ambao Mungu ataondoa kila balaa katika maisha yako, Mungu akaondoe kila mabaya, kila machozi Mungu akayafute ndani ya mwezi wa tano kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukeni mwezi ambao Mungu atawezesha yale yaliyokuwa yameshindikana, yaliyokushinda kwa nguvu zako, yaliyokushinda kwa jitihada mbalimbali. Ukeni mwezi ambao Bwana atasababisha mambo yafanikiwe, mambo yawezekane katika maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Utakapotoka utoke na baraka wa Bwana, na utakapoingia uingie na mavuno yaliyotokana na baraka za Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Atakayeinuka kama adui mbele zako awe ni kama vile amegusa mboni ya jicho la Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na badala yake Bwana kupatanishe na watakaosimama kwa maadui, wale watakaosimama kwa maadui Mungu awafanye kwa mlango wa wewe kutokea katika jina la Yesu. Bwana kuheshimishe mahala ambapo ulikuwa umedharauliwa, Bwana kuondolee kila fedheha katika jina la Yesu. Pasiwe na kutahayarika katikati yetu kwa jina la Yesu. Pasiwepo na mabaya yoyote yale katika jina la Yesu. Mungu ayaweke mabaya mbali na himaya yako, mbali na malango yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu asababishe utelezi kwa kila atakayeinuka kinyume na wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila silaha Iliyofanyika kinyume na wewe isifanikiwe mbele zako, isifanikiwe malangoni pako, isifanikiwe kwenye kazi zako, isifanikiwe kwenye biashara yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wema wa Mungu wote ufunuliwe katika hali ya ukamilifu na utimilifu katika maisha yako. Hivyo Bwana akutegemeze, hivyo Bwana akupe nguvu, hivyo Bwana akupe neema, hivyo Bwana akuheshimishe, hivyo Bwana akupe kibali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Waliokukataa wakukubali tena, waliokufungia milango wakufungulia milango kwa mamlaka ya jina la Yesu. Waliokusukuma wakutegemeze tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yes, karamaseta kamandobo. Bwana, litazame kanisa lako, litendee katika wema na ukamilifu, litendee katika wema na ukamilifu. Na kwa maneno haya ya baraka yakatuingize katika mwezi wa kurejeshewa. Na ninatangaza juu ya kanisa lako, kwa familia, mtu mmoja mmoja, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwezi wa tano ukawe ni mwezi wa urejesho, ukawe ni mwezi wa kurejeshewa kwa Gilgali, na kilichopotea, kilichoharibika, kilichozimia, kilichokwama kikarejeshwe kwa jina la Yesu. Chochote kilichokuwa kimepoteza uelekeo kirudi tena katika uelekeo, katika jina la Yesu. Baba, ninakubariki. Baba, ninakutukuza kwa jina la Yesu. Unaweza ukainua imani yako ukaambatanisha neno hili na sadaka. Fanya hivyo, tumekuwa hatufanyi, lakini inua imani yako, elekeza, chukua sadaka yako, ambatanisha na neno hili katika jina la Yesu.